Asalamu alaikum, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Abdulswamad Zakaria Omar, mzaliwa wa Mwanza. Ni mfanyabiashara, pia nimejikita katika sekta ya ujenzi. Nimeamua kutoa sura yangu na sauti yangu kwenda kuwafahamisha Watanzania wenzangu, pamoja hasa ujumbe huu mfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Vincent Magufuli, rais wetu. Mheshimiwa Rais, leo nimesimama mbele yako kwani nimechoka. Nimechoka kujificha, nimechoka kunyanyasika. Leo hii nimeamua kujitoa kabisa sura yangu ili ujumbe huu nikufikishie. Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna watu ambao ni watesi wangu, kuna watu ambao wamezulumu mali zangu na pesa zangu, na watu hawa ni watu waliokuwa wakimiliki kampuni ya Home Shopping Center ikitangaza imefilisika kwa lengo la kukopa kodi. Leo hii wanamiliki kampuni inaitwa GSM, na watu hawa ni Ghalibu Salim Mohamed na Saidi Salim Mohamed. Hawa ni raia wa Yemen na wafahamu nyumbani kwao mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, ni kwamba watu walinidhulumu nikimleta nyumbani kwa Ghalibu Masaki. Mheshimiwa Rais, walinipiga sana, walinipata mateso makubwa sana. Kona kona yangu ilikuwa ni bwana walitofautiana yeye na ndugu yake aitwaye Faisal. Pia kuna mama mmoja aliyepiga kelele akitaka wasiweze kuniua. Mheshimiwa Rais, nilishangaa sana, hawa watu walikuwa na silaha nyingi za kutosha, ilikuwa SMG ni silaha kubwa, na pia palikuwa na bondia hapa Tanzania aitwaye Jafet Kaseba, ndiye aliyekuwa akiongoza jopo la kuweza kunitesa ndani ya ile kasri ya Ghalibu. Mheshimiwa Rais, wale watu baada ya kushindwa kuniua, kutoa uhai wangu, ndipo Ghalibu alipochukua simu akiwaambia vijana wake, ngoja niwapigie simu watu wetu wakamalizie kazi. Mheshimiwa Rais, kuamini waliokuja pale walikuwa na askari polisi, zilikuja defender mbili na pikipiki moja. Cha ajabu wale polisi waliokuta wale watu walikuwa na silaha, mimi nimevimba, natiririka damu, nimevimba sura na tumbo, lakini polisi aliitwa pembeni na Ghalibu alikaa muda mwingi sana. Baada ya hapo polisi wale walinichukua wakanipeleka Oysterbay, lakini nawashukuru mabusu wenzangu walinisaidia, tulimpiga yule bwana akaondoka. Hiyo yote ni mbinu ya kutaka kuniua mimi, kwa sababu najua vitu vingi ndani ya biashara zao, kwa watu niwajua kuanzia Arabuni mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, na mengi naomba nikuombe, kwani polisi wanakuwa na kigugumizi kuwachukulia hatua hawa watu, kwani mpaka leo hii ninavyokuambia IGP Kamanda Sirro Swahili alifahamu tangia akiwa kanda maalum. Nimekwenda ofisini kwake mara kadhaa, tumekaa vikao na makamishna ndani ya jeshi la polisi, lakini wanaogopa. Nifike sehemu fulani wanaogopa kwamba watu kuna mtu ambaye kawashikilia. Mheshimiwa Rais, nataka tumjue huyu mtu ni nani. Je, IGP hili swala limekuwa liko vigumu gani kulichukulia hatua? Kuna maslahi gani ndani ya jeshi la polisi? Mheshimiwa Rais, naomba swala langu uliingilie, kwani mimi naishi kwa kujificha dhidi ya hawa watu, na kila ninapokwenda polisi hawa watu pata taarifa, mimi kupigiwa simu wanaambia wewe unakwenda polisi kutushtaki sisi hawa watu au waheshimiwa wako tunawaita ofisini kwetu. Mheshimiwa Rais, inaingia akilini, inauma sana neno.